Hello, habari, karibu katika chaneli yangu ya mapishi Najla's Kitchen, na leo tupike vishete vya chumvi vitamu sana na kwa mahitaji nafuu kabisa. Basi ikiwa wewe ni mgeni hapa, please nakuomba usiache kusubscribe, na baada ya kusubscribe inakuja kengele hapo pembeni, usiache kuigusa ili upate notification kila ninapo upload video mpya. Pia naombeni sana mulike hii video, inasaidia sana ukuaji wa channel yangu, na pia usiache kuniachia comment yako hapo chini. Vile vile usiache kunifollow Instagram natumia Najla's Kitchen, na Facebook pia natumia Najla's Kitchen. Basi karibu tujifunze. Kwa kwanza video yetu ya leo utahitaji unga kiasi cha vikombe 3, vile vile utaweka sukari kiasi cha kijiko 1 chakula. Baada ya kuweka sukari, fuatilia kuweka chumvi kijiko 1 chakula. Mahitaji yote nitaweka hapo chini katika description box. Baada ya kuweka chumvi, weka baking powder kiasi cha kijiko 1 cha chai. Baada ya kuweka baking powder, weka pilipili manga nusu ya kijiko cha chai. Vile vile baada ya kuweka pilipili manga, weka uzile ama jira kiasi cha kijiko 1 cha chai. Changanya vizuri kila kitu chako mpaka kila kitu kichanganyike vizuri. Baada ya kuchanganya unga wako vizuri, hatua inayofuata sasa utahitaji Blue Band, vile vile unaweza ukatumia bata. Utapima kiasi cha vijiko 3 ambayo ni sawa na gramu 200. Baada ya kuweka siagi yako utachanganya vizuri mpaka siagi yako ichanganyike vizuri na unga, ama mpaka unga wako uwe unafanya kama donge, kama hivyo utakavyokuona hapo katika video. Na hapo basi unga wako unatakiwa uwe kama hivyo. Baada ya hapo utachukua maziwa, unaweza ukakandia na maji pia, utakanda unga wako. Sorry, hapo sikuonesha mwanzoni vipi nakanda na maziwa, kamera yangu ilistop na sikuwa najua. Kanda vizuri unga wako na hakikisha donge lako linakuwa gumugumu, usikande donge laini. Vishete hivi vinatakiwa viwe vigumu vigumu. Baada ya kukanda unga wako unatakiwa uwe kama hivyo hapo. Kama unavyoona ni mgumu mgumu na sio mlaini. Utautoa katika dishi na uweke sehemu ambayo utakaofanyia kazi. Kata madonge mawili kama hivyo, weka moja pembeni na moja tulianzie kufanyia kazi. Utachukua unga, utapakiza kwa juu kiasi, kisha utakanda kama vile chapati, na hakikisha unapoukanda usiufanye mwembamba sana. Unga huu unatakiwa uwe mnene kiasi na sio, yani usiwe mwembamba sana, uwe tu umefurafura kiasi. Baada ya hapo utakanda kama hivyo, kisha utachukua kisu chako, utaanza kukata shapes unazotaka we mwenyewe. Unaweza ukakata shapes za square, vile vile unaweza ukakata shapes za ninio zozote zile unazozipenda yani. Utakata kama hivyo unavyoona hapo katika video, kisha utakata shapes unazozipenda we mwenyewe. Basi ikiwa umependa video hii mpaka hapa, please nakuomba usiache kuniachia like yako hapo chini, inasaidia sana ukuaji wa channel yangu. Ukishamaliza kukatakata donge lako, weka karai lako jikoni, wacha mafuta yako yapate moto kiasi, kisha anza kuweka vishete vyako. Hakikisha unachoma kwa moto wa kiasi, usiweke moto mkubwa sana, havitawiva kwa ndani. Weka moto wa kiasi kama hivyo, kisha wacha vipikike kwa moto mdogo mdogo mpaka vitakapo kuiva. Na hakikisha kuwa unavigeuza geuza ili vipate kupata kala juu na chini na sehemu zote zile. Baada ya hapo, kama unavyoona vishete vyetu vinaelekea kuiva, Kisha vikishawiva na kupata kala unayoipenda we mwenyewe, utavitoa uviweke sehemu ili vipate kutoka mafuta, na baada ya hapo utaendelea na vingine mpaka utakapokumaliza vishete vyako vyote. Na baada ya hapo ukisha kumaliza kupika vishete vyako, basi viko tayari, na hakikisha unaviweka kwa mkebe ili visipate baridi. Unaweza ukaenjoy kwa kahawa ya saa 10 au unaweza ukaenjoy kwa chai. Bye.